Jamii zilizozungukwa na hifadhi zimeonekana kuwa bado hazijafaidika vya kutosha na hifadhi hizo kama vile misitu, wanyamapori na mazao ya baharini. Hayo yamebainishwa na Profesa Christine Noe ambaye ni rasi wa ndaki ya sayansi za jamii kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika uzinduzi wa kitabu kilichoangalia uhifadhi na maendeleo ya kiikolojia na jamii, uzinduzi ambao umefanyika katika ukumbi wa maktaba mpya ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Profesa Noe ambaye ni miongoni mwa watafiti walioandika kitabu hicho amesema kuwa ukiachana na kipato kidogo anachopata jamii hiyo, pia wanyama wamekuwa wakiathiri mazao yao.
Kitabu kimesheheni kwa kweli mambo muhimu sana ya jamii, namna jamii inavyoshiriki sasa hivi katika mambo ya uhifadhi, wanavyofaidi, lakini changamoto wanazokumbana nazo katika hifadhi hizo. Watunga sera tunataka kuambia ushirikiano ulioongezeka sana katika kuhifadhi maliasili umeongeza kwa kiasi kikubwa sana ubora na ustawi wa maliasili. Tunaamini wanyama wamepata maeneo makubwa zaidi ya hifadhi kuliko ilivyokuwa mwanzo. Lakini sasa matokeo haya ni mazuri, lakini yana changamoto upande wa pili wa wananchi, kwa sababu tulikuwa tunaangalia pia wananchi yale mabadiliko yamewaletea nini. Sio kila wakati yale mabadiliko ya ongezeko yamekuwa chanya kwa wananchi. Kwa hiyo wananchi wanapata ongezeko la wanyama, lakini wale wanyama hawajaweza kuwa zao, haijaweza kuwa kazi mbadala ama source ya income, kipato kwa mwananchi.
Stefano Ponte kutoka Shule Kuu ya Biashara ya Copenhagen na Danny Brockington kutoka Chuo Kikuu cha Autonoma za Barcelona ni miongoni mwa wahariri wa kitabu hicho.
Ni aina ya ushirikiano tuliopata katika kuandika kitabu hicho na kufanya utafiti huu. Ushirikiano ulikuwa hali ya juu, maana tulipanga utafiti kabla hatujaomba hela kwa mfadhili wowote, lakini tumekutana hapa Tanzania mara mbili ili tupange vizuri utafiti ili utakuwaje na wanaoshirikisha watakuwa nani. Kwa hiyo kwa upande wa ushiriki kuna tofauti kubwa ambayo imesababisha utafiti huu kung'aa kidogo hapa nchini.
Na mimi mwanzoni nilikuwa nikiwa na mawazo mengine kwa ajili ya kufanya utafiti tofauti kwenye mradi huu. Lakini hawa kwa wenzangu wa Chuo Kikuu Dar es Salaam walisema sisi tungependa kufanya hivyo na kuangalia mabadiliko kwenye mambo ya conservation, unasemaje conservation? Uhifadhi ya maliasili. Kwa hiyo kwa kweli hata mimi nimejifunza sana kwa sababu nilikuwa sio expert ya mambo kama hii. Kwa hiyo mimi kwa leo tunamaliza ile kitabu, ninaweza kusema kwamba hata mimi nimejifunza sana. Na pia tumewasiliana, tumefanya kazi nzuri sana na nimefurahi sana kwamba niliweza kufanya kazi pamoja na wenzangu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Asanteni.
Mgeni rasmi Dr. Kennedy Hosea ambaye ni mkurugenzi wa elimu ya juu kutoka Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia anasema kuwa amefurahishwa na maudhui ya kitabu hicho kwa sababu maudhui yake yameambatana na sera mahususi kwa maliasili iliyofanyiwa utafiti.
I'm therefore pleased that this book is accompanied by a series of outputs, including policy briefs and the others.
Ninafurahi kwamba kitabu hiki kimeambatana na mfululizo wa muhtasari wa sera ambao ni mahususi kwa kila maliasili iliyofanyiwa utafiti pamoja na ule unaotoa muhtasari wa masuala ya kisera katika sekta zote tatu.
And we need, just the other day there was a discussion among the most difficult finding natural resources is So maybe the suggestions the government also to how we can make good use of these resources.
Muhtasari huu ni muhimu kwa ofisi yangu na ninaahidi kuzingatia kwa dhati mapendekezo yao. Kutoka Dar es Salaam, Silvano Kaera, Mlimani TV, Elimu Kwanza.